Sasa kupeana mkono na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mikono juu, vigelegele na makofi. Asante sana. Mheshimiwa Rais, sasa ninayo heshima kumkaribisha Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, mbunge, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, aje atoe maelezo ya wizara na baadaye kuweza kukukaribisha wewe kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na taifa hili. Mheshimiwa Mbarawa, karibu sana. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Rais, kabla sijatoa maelezo machache na kukaribisha wewe, naomba kwanza nimkaribishe mwenyekiti wa kamati yetu ya miundombinu ya Bunge ili na yeye asalimie kwa dakika 2. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Makofi kwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya miundombinu, Profesa Norman Sigalla King.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kamati yangu ndiyo yenye wajibu wa kisheria wa kuisimamia serikali yako na hasa sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijasema chochote, kwa kuwa kamati yangu ina vyama vyote na yako maneno ambayo nikisema mimi wanasema huyu ni CCM, ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Zuberi Kuchauka ambaye ni mbunge kupitia chama cha wananchi CUF, naye asalimie wananchi. Mheshimiwa Rais, kwa idhini yako.
Mwanza oye! Mwanza kuchee! Hii salamu ni salamu za kusini. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo mwenyekiti wangu ametangulia kusema, mimi ni kama mjumbe wa kamati ya miundombinu. Majukumu yetu ni kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi katika sekta ya mawasiliano na ujenzi. Ama kilichonifanya nisafiri kutoka Liwale mpaka Mwanza sio kama vile mkuu wa mkoa amesema kuja kupiga picha. Nimekuja kwa ajili ya kujiridhisha kwamba je, kile ambacho serikali yako iliahidi kimetekelezwa. Kusema ukweli, mimi sina cha kusema zaidi, kwani Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, kile ambacho unakifanya wananchi wote tunakiona, wananchi wa Tanzania tunakiona, hatuna haja ya kusifia, kwa sababu wewe ni mtendaji, sio msemaji, na yale unayoyatenda wananchi wa Tanzania wanayaona, kama ambavyo mwenyewe ukuwa ukijinasibu muda zote kwamba wewe ni rais wa wanyonge, na hawa hawa wanyonge leo wanashuhudia ni namna gani unawatendea haki na ni namna gani umeapa kusimamia rasilimali za nchi yetu. Hili nalo halina ubishi, kila mmoja wetu analiona. Kwa kusema hayo, sina ya kusema, nasema na kuombea dua mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania na kwa niaba ya wananchi hasa wa mikoa ya Kusini, tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu, afya njema, ili dhamira yako na ndoto yako ya kuingiza nchi ya viwanda na hatimaye kuelekea kwenye uchumi wa kati iweze kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mwanza oye!